Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Rick Media pamoja na Sanga TV, mbele yako nipo na mchambuzi Sostenes ambaye anatupitisha kuweza kutazama mchezo wa kirafiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao umecheza huko Misri na wekundu wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Bwana, mambo vipi kwanza?
Shwari, mambo vipi?
Zima upo?
Freshi.
Simba wametupa karata yao ya kwanza kuweza kuhakikisha kwamba wanatesti mitambo ya usajili mpya, lakini pia usajili wa zamani. Mchezo wa kirafiki, mchezo wa kwanza, dakika 120 wanaibuka na ushindi wa goli 3-0. Umetazama zile live update ambazo zimeweza kupostiwa katika kikosi cha peji zao, umeona ni mchezo wa aina gani?
Ya, hatuwezi kujadili kiufundi sana kwa sababu ni mchezo ambao hatujabahatika kuona live, lakini once inatokea mechi kama hizi unapata ishara, picha kamili na uhalisia. Wamecheza na Alkanal, timu ya Misri ambayo inashiriki ligi daraja la pili, ipo nafasi ya 10 kati ya timu 10 wakiwa na alama 36 katika msimamo, wakiwa wamecheza michezo takriban 28, wamevuna alama 36, nafasi ya 10 kati ya timu hizo 10. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambayo sio timu ya kusema ni ya ushindani mkubwa, lakini si haba kwenye michezo ya kirafiki, kwa sababu malengo ya mechi za kirafiki, cha kwanza mwalimu huwa ni kupata nafasi ya kuona kile ambacho anakiingiza kwa wachezaji. Haijalishi nacheza na nani, haijalishi nimepata matokeo gani, lakini kitu cha kwanza ni kuona wachezaji wana deliver kile kitu ambacho nimekuwa nikiwapa mazoezini. Yeah, of course mchezo wa kwanza ushindi wa goli 3, Jean Charles amefunga magoli mawili, lakini Okejepha amefunga goli moja. Ushindi wa goli 3 na kupa ishara ya kwamba si mbaya. Wakati wa pre-season ya msimu unaopita tunazungumza hivyo, Simba walikuwa Russia na mchezo wao wa kwanza waliweza kutoa sare ya goli 2 na CSKA Moscow. Leo tunazungumza kwenye mchezo ambao Simba amepata ushindi wa magoli 3-0. Yes, ni story nzuri ambayo inavutia kwa kila shabiki kuisikia kwa hususan kwa mashabiki wa Simba. Inakupa ishara labda kile kitu ambacho wana Simba wamejaribu kukipigania kwa muda mrefu ndicho hichi ambacho tumeanza kuishuhudia kinaanza kujengwa. Na kwa bahati nzuri magoli yote yamefungwa na wachezaji wageni. Kwa hiyo kwa picha ya haraka haraka unaweza kuelewa kwamba yawezekana wachezaji hawa ambao wamekuja kuna kitu cha tofauti ambacho wanaweza wakakitoa wakiwa na kikosi cha Simba. Mechi ya kwanza ya kirafiki friendly game wanapata ushindi wa goli 3-0. Naamini ni good start pia kwa mwalimu ambaye ni mwalimu mgeni kwenye kikosi. Ana kikosi ambacho kina maingizo zaidi ya wachezaji 7 wa kigeni. Na unazungumzia wachezaji wawili ambao wamefunga leo, tunamzungumzia Jean Charles na Okejepha wameweza kufunga leo kuisaidia Simba kushinda mchezo wa kwanza wa kirafiki magoli 3-0. Kwa hiyo binafsi nimepata alarm ya kwamba yawezekana tukaishuhudia Simba ya tofauti na msimu miwili, misimu mitatu ya nyuma. Simba ambayo ilikuwa ina struggle, Simba ambayo ilikuwa inahangaika, Simba ambayo ilikuwa inapata ugumu sana kwenye kupata matokeo. Maybe ushindi huu wa magoli 3-0 mbele ya kikosi cha Canal Sport Club ya inayoshiriki ligi daraja la pili pale Misri, naamini utakuwa umeleta ishara nzuri. Lakini pia huwa tunasema kuna wakati ambao kushinda mechi kunakupa winning mentality, kwamba unaanza kupata ile akili ya ushindi. Kwa mfano leo Jean Charles ameweza kufunga magoli mawili, mechi inayokuja pia atakuwa na hamu nicheze vizuri, niweze kuendeleza kile ambacho nimekipanga. Hata siku ambayo atacheza mechi ya kwanza mbele ya mashabiki atahitaji kuwa na performance bora ili awaaminishe kwa wana Simba kwamba usajili ambao wameufanya, wamefanya sajili bora.
Watu wanasema Simba imepiga bomu mochwale, alafu na wanacheka wenyewe kwa sababu ukiangalia ligi, timu inacheza ligi daraja la pili, lakini pia ipo katika nafasi ya 10. Watu wanasema sio mshindani sahihi kwa Simba kuweza kucheza naye mechi ya kirafiki.
Ya, unajua kwa story unaweza kusema sio mshindani sahihi, lakini football it's all about mbinu.
Football it's not all about nini ambacho unakifanya uwanjani dhidi ya mpinzani wako. Hata kama umecheza na timu ambayo umeiunderrate, sio level yako, lakini kama hautaweza kutekeleza zile basics za football, still utafungwa. Kwa hiyo yawezekana sawa, sio timu yenye ushindani level sawa na Simba, yes, lakini haiondoi maana ya kwamba ni kipimo tosha kwa Simba kwenye maandalizi yao kuelekea kwenye msimu mpya. Mind you, kama nilivyokuambia, lengo la mechi hizi za kirafiki sio kuonesha ushindani, bali ni kuona mapungufu na ubora wa maandalizi ya timu yako kuelekea kwenye mashindano rasmi. Kwa hiyo mimi naamini, na kuna wakati mimi huwa naamini football ni like kama mtoto mdogo, hatua kwa hatua. Mechi ya kwanza tumecheza na Canal, tumepata ushindi. Tunaangalia mechi inayokuja, tunacheza na nani, tuna correct pale tulipokosea. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukijaribu kucompare experience ya hizi timu, historia ya hizi timu, unaweza ukarate kwamba Simba ni kama sio level yake na Suez Canal na, I mean na Canal, lakini kwenye football hatupaswi kuirate hivyo. Simba ashawahi kufungwa na Mashujaa. Mashujaa ni level moja na Simba, ni level tofauti. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu mimi naamini ilikuwa ni kwa mahitaji ya kuonesha nini ambacho kikosi cha Simba wanaanza kukiandaa.
Baada ya mchezo kumalizika, naona Jean Charles anatawala sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wameweza kushuhudia hii game live wakiwa kule Misri, wanaona huyu ni mrithi sahihi wa Chama.
Tusubiri tumuone. Unajua, ukizungumza kuhusu Chama unazungumza mchezaji ambaye tayari ashajipambanua, yaani ubora wake sio wa kuuliza tena, ni mtu ambaye ameshajipambanua kwa ubora wake, quality yake sio ya kuhoji. Jean Charles ni mchezaji ambaye ubora wake pia ametoka na historia nzuri huko ambako alikotoka. Ametoka kama MVP wa ligi ya Ivory Coast, lakini pia good luck to him, mchezo wake wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Canal akiwa na kikosi cha Simba anafunga magoli mawili, anaisaidia timu yake ya Simba kupata ushindi wa goli 3-0. Actually, ukijaribu ukikumbuka historia yake, ametoka kama MVP, lakini pia ukitazama au ukiona ambacho amekifanya leo kuisaidia Simba kufunga magoli 2-0, actually lazima atakuwa anazungumzwa sana, lakini sio wakati sahihi wa kumrate na Clatous Chama. Clatous Chama it's like yuko dunia ya peke yake kwenye mpira wa Tanzania. Hakuna mtu ambaye hafahamu quality ya Chama, hakuna mtu ambaye hafahamu ubora wa Chama. Zingine zinazofanyika ni porojo, lakini kila mmoja akikaa peke yake anafahamu Clatous Chama ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo still bado ni mapema kwa Jean Charles kuprove kama ambavyo ameprove Chama. Chama ameprove kwenye ligi ya Tanzania zaidi ya misimu 500 akiwa na Simba Sport. Jean Charles ndo kwanza na mechi ya kwanza tena ya kirafiki na timu ambayo iko ligi daraja la pili pale Misri na inashika nafasi ya mwisho. Uwezo ukamrate na Chama ambaye ameprove kwenye mechi dhidi ya Al Ahly, ameprove kwenye mechi dhidi ya AS Vita, ameprove kwenye mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, tena mechi ambazo ni mechi ambazo zile za nginja nginja za kuvuja jasho. Kwa hiyo amefanya kitu bora kwenye mchezo wa leo, lakini pia tunafahamu historia yake. Ametoka kama MVP wa ligi ya Ivory Coast, and mimi nishawahi kukuambia sijawahi kuwa na shaka na MVP ambaye anatoka kwenye ligi ya Ivory Coast, kwa sababu tuna reference hapa. Amekuja Stephane Aziz, kila mmoja anaona anachokifanya. Amekuja Pacome Zouzoua, kila mmoja anaona kwenye anachokifanya. Kwa naamini hata Jean Charles ana uwezo wa kufanya haya ambayo watu wengi wanayatarajia, lakini sio wakati sahihi wa kumkompea na Mwamba wa Lusaka.
Mwisho kabisa, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi ni kuweza kuona kwamba mpira una kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu ambapo umechezwa dakika 120. Hii kocha alikuwa anatafuta fitness au alikuwa anatafuta uimara na utimamu wa wachezaji kwenye mechi?
Ya ni kutafuta tu longness ambayo wachezaji wanaweza wakastahimili kwenye mchezo wa kwenye mechi zao ambazo zinakuja. Kucheza dakika 120 inakupa picha mtu ambaye ametoka kucheza 120 then umlete kwenye dakika 10, yes, unaweza kupata energy ambayo By the time mpinzani wako ana down, yeye ndo anafanyaje? Anazidi kupanda. Kwa hiyo naamini ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na mpango kazi wa kutafuta fitness kwa wachezaji. And of course namuelewa mwalimu kwa sababu ndizo hatua ambazo nilikuwa nakwambia. Tunacheza game lakini huku tutakuwa tunatafuta fitness, tutakuja kutafuta chemistry, at the end tutakuwa na timu ambayo itakuwa united as a team, tuko tayari kwa mashindano, twende tukapambane. Simba ana mashindano mengi msimu huu. Ana mashindano ya shirikisho, ana ligi ya NBC, lakini pia ana mashindano ya CRDB Federation Cup. Kwa hiyo hayo mashindano yote yanahitaji kuwa na wachezaji ambao watakuwa na ustahimilivu kwa muda mrefu. Kwa hiyo yawezekana mechi kuipeleka kwenye vipindi vitatu ni moja ya mpango kazi wa mwalimu kuona namna gani ambavyo anaweza akatafuta level ya juu kabisa ya fitness ya wachezaji wake ili akija kwenye mechi za dakika 90 isitokee ile wachezaji wanakuwa na mwendo dakika 45 mpaka dakika 60, ikifika kuanzia dakika 70 wote pumzi imekata. Kwa hiyo unaanza kuandalia mazingira mazuri, unacheza dakika 120, then huyu mchezaji utakapomrudisha kwenye dakika 90 yawezekana akawa na uwezo wa kuretain energy ndani ya muda husika.
Shukrani sana.
Shukrani sana.